Ni jarida la wikendi.
Naam, hujambo na karibu kwenye jarida la wikendi. Sasa katika studio za runinga Citizen hapa jijini Nairobi nchini Kenya, mimi naitwa Nimrod Taabu.
Nami ni Ivona Kamuntu wa Azam TV nikiwa Dar es Salaam, Tanzania. Hii leo tunaangazia kuimarishwa kwa ushirikiano kati ya taifa la Kenya na Marekani, hata kutambuliwa kuwa mshirika wa karibu ambaye si mwanachama wa NATO.
Na kutoka makao makuu ya Sauti ya Amerika VOA hapa Washington DC, mimi ni Kenneth Bwire. Ziara rasmi ya kitaifa ya Rais wa Kenya William Ruto hapa Washington DC imechukuliwa kama ni kufunguliwa kwa ukurasa mpya katika uhusiano na ushirikiano wa miaka 60 kati ya mataifa hayo mawili. Wakati wa ziara hiyo, Marekani inaonekana kulenga kuimarisha uhusiano wake na mataifa ya Africa, anavyoripoti Abdu Shakur Abud.
To Kenya, to our guests.
Mate na wino mwingi umemwagika kuweza kuzungumzia ziara hii inayotajwa na serikali ya Kenya kuwa ni ya kihistoria. Wachambuzi wa Marekani wanasema huenda ziara hii imefanyika chini ya mazingira ya mabadiliko ya ushawishi na siasa za kikanda duniani.
Inflation and interest rates.
Lakini muhimu zaidi ni juhudi za Kenya katika kujaribu kudumisha amani katika nchi jirani na hata nje ya bara la Africa kwa kukiongoza kikosi cha Umoja Mataifa kwenda Haiti ili kurudisha utawala wa kisheria.
Ndiyo maana tunajenga muungano wa mataifa mbali ya Kenya na Marekani. Wengi wanatoa mchango kwa ajili ya kikosi cha MSS nchini Haiti ili kurudisha usalama na kusambaratisha magenge ya wahuni na wahalifu ambayo yanasemekana kusababisha madhila makubwa huko.
Katika upande wa migogoro ya kikanda, serikali ya Ruto ni mpatanishi mkuu wa ugomvi wa Sudan Kusini, ambapo ilianzisha upya mazungumzo ya upatanishi kati ya pande zinazozozana mwanzoni mwa mwezi huu. Mazungumzo haya yanafuatia makubaliano ya 2018 yaliyoongozwa na Jumuiya ya Ushirikiano wa Serikali za Pembe mwa Africa na Afrika Mashariki, IGAD. Marekani inajihusisha kikamilifu kwenye mazungumzo hayo ili kuepusha kuzuka mgogoro mpya kutokana na kuzidi kuvutana kwa makundi mbalimbali ndani ya serikali ya mpito ya Juba.
The region can ill afford further conflict.
Kanda hii haiwezi kustahimilia mgogoro mwingine wala wananchi wa Sudani Kusini ambao wamesubiri kwa muda mrefu kuona matarajio na malengo yote yanatekelezwa. Kwa muktadha huu, hebu nirudie msimamo wa Marekani kwamba kutoa fedha zaidi kwa ajili ya kutayarisha uchaguzi bila ya hatua za dharura kuchukuliwa na serikali ya mpito kunatoa ujumbe mbaya.
Mbali na mzozo wa Sudan Kusini, Kenya inahusika katika ugomvi kati ya Somalia na Ethiopia pamoja na vita huko mashariki ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Maeneo yote ambayo Marekani ina maslahi muhimu ya nishati na hivyo inachukulia Kenya kuwa mshirika muhimu kwenye juhudi hizo za amani. Aidha, wachambuzi wengine wanasema Marekani inamtafuta mshirika wa karibu zaidi barani Africa baada ya kupata pigo kubwa huko Niger mwezi huu kufuatia uamuzi wa baraza tawala la kijeshi kuiamrisha Washington kuwaondoa wanajeshi wake na hivyo kupoteza ushawishi muhimu katika kanda ya Sahel ambako Burkina Faso na Mali zimeshaamrisha pia wanajeshi wa Fransa kuondoka. Hivyo Marekani inatafuta mshirika mwaminifu na wa muda mrefu.
Sisi wenyewe tunachagua marafiki na marafiki wetu ni wale wako na uhusiano na sisi, na kuwa rafiki wa Marekani haimaanishi kuwa adui ya watu wengine. Urafiki inajengwa kulingana na maslahi na kulingana na interest ya nchi.
Ili kuhakikisha uhusiano na ushirikiano huu wa usalama kati ya Kenya na Marekani unadumu, Washington imefungua kipochi chake na kuipatia Nairobi msaada wa dola milioni 7 kuimarisha kikosi chake cha polisi, kupatia helikopta na vifaa vya kijeshi. Marekani imewahimiza pia washirika wengine wa nchi za magharibi na taasisi za kifedha duniani kusaidia Kenya na nchi zenye mapato ya chini kupunguza gharama za kulipa madeni yao. Abdu Shakur Abud, Sauti ya Amerika, Washington.
Naam, wageni wetu kujadili suala hili ni Dr. Edgar Githua, mhadhiri wa diplomasia na uhusiano wa kimataifa katika chuo kikuu cha Strathmore, akiwa studio zetu hapa Citizen TV Nairobi, Kenya, na vile vile Thomas Kibwana, mchambuzi wa uhusiano wa kimataifa akiwa studio za Azam TV Dar es Salaam, Tanzania. Daktari Githua, nianze na wewe. Wakati Rais William Ruto akihojiwa Hivi karibuni tunafikiri wakati wa ziara yake, akiulizwa je, Kenya inaangalia mashariki au inaangalia magharibi, na hususan Marekani wakati huu inapotafuta uhusiano na zaidi ufadhili, njia ya kupata mikopo kwa njia za maendeleo katika uchumi. Alieleza kwamba haangalii upande wote isipokuwa anaangalia mbele. Ufafanuzi wako.
Asante sana. Asante kwa mwaliko wako, Nimrod. Kwa kweli rais aliposema vile ni kwa sababu ukweli wa mambo ni kuwa hawezi jitokeza wazi kusema anaangalia upande wa Amerika ama upande wa Uchina, kwa maana taifa kubwa ambalo lingine upande ule mwingine ni China. Mataifa yote dunia nzima huwa yanaangalia masilahi yake, kwa kizungu tunayesema interests. Kwa hivyo kuna manufaa kwa kuwa rafiki wa Amerika na pia kuna manufaa kwa kuwa rafiki wa taifa kama China. Kwa hivyo huwezi enda mahali ukasema ukawatenga ama ukatema taifa kama China kwa sababu sasa umepata rafiki mkubwa kama Amerika. Kwa maana kuna mambo Amerika watakusaidia nayo Wachina hawataweza, na ilhali kuna nafasi nyingine Wachina watakuwa wa msaada karibu ambao Amerika hawataweza. Kwa hivyo kiongozi mjanja ama kiongozi aliye na hekima huwa anajua dunia ni nzima, katika ulimwengu wa kimataifa watu wanaweza kuwa, unaweza pata mataifa mengine leo ni marafiki wako kwa maana kuna mambo wanakusaidia nayo. Kesho ikawa kama hakuna jambo lolote mnashirikiana nalo, utapata marafiki wengine. Kwa hivyo hauwezi jitokeza ukasema nimetenga hawa marafiki, nimepata wapya. Wote wanakusaidia kulingana na masilahi yako kwa kila wakati.
Naam, asante sana kwa maelezo yako. Wacha tuvuke mipaka tuelekee kwa Ivona, naye pia vile vile aweze kuchangia katika mdahalo wetu wa leo.
Sawa, Nimrod, nashukuru sana. Ninaye hapa Kibwana. Kibwana, Ruto ameweka bayana kwamba yeye ameangalia maslahi na kuchagua rafiki haimaanishi kwamba basi utakuwa adui. Mkakati wa Marekani kwenu nyinyi wadadisi katika kuangalia bara la Africa na kanda zake, kwa Kenya kuna nini?
Kwanza itambulike kwamba ushiriki wa Marekani na Kenya haujaanzia leo wala jana. Wakati Rais wa Ruto akienda Marekani, tuliambiwa kwamba ndio rais wa kwanza wa Africa ndani ya miaka 15 kufanya ziara ya kitaifa, yani state visit Marekani. Rais wa mwisho kufanya ziara kama hiyo Marekani ilikuwa Rais Kibaki wa Kenya. Kwa hiyo ushirika wa Kenya na Marekani haujaanza leo wala jana. Na ikumbuke katika ukanda huu wa Afrika Mashariki ni nchi ya Kenya ambayo ndio ina kambi kuu za kijeshi za Marekani, yani Camp Simba na nyingine iko Manda Bay. Camp Simba ikitumika kama kitivo cha operation za kijeshi Marekani kwenye nchi kwa waharamia wa Somalia, yani Al-Shabaab. Kwa hiyo ziara hii ni kama inaongeza ushiriki ambao tayari ulikuwepo au unaipa nguvu zaidi Kenya kuwa mshiriki wa karibu zaidi wa Marekani. Lakini ushiriki huu sio leo wala jana, lakini na kama rasimishwa zaidi ili Kenya iweze kupewa msaada zaidi ili kuweza kukabiliana au kupambania hayo maslahi ya Marekani kwa upande wa Afrika Mashariki.
Sasa Kenneth.
Dr. Githua, tupanue kidogo, tuvuke nje ya Kenya lakini barani Africa. Kando na orodha ndefu ya aliyopewa Ruto na mapokezi ya heshima, maafisa wa ngazi ya juu wa Marekani akiwemo makamu rais Kamala Harris wametembelea Africa mara 24 wakati wa utawala wa Joe Biden, isipokuwa Biden mwenyewe. Mwaka 2022 wakati wa kikao na viongozi wa Africa hapa Washington DC, Biden alitoa ahadi kadhaa kwa Africa. Je, mapokezi ya Ruto na ahadi chungu nzima ni kiashiria kwamba Marekani inachukua hatua kukabiliana na China, Russia, Uturuki, Ufaransa barani Africa? Na je, kama hilo litafanikiwa?
Umaarufu na ushawishi wa Amerika katika bara la Africa umekuwa ukipungua hivi miaka, tuseme tangu Rais Trump alipochukua uongozi. Umekuta mataifa kama Urusi na China wamepata ushawishi mkubwa sana katika bara la Africa, na haswa tukienda upande wa Sahel, tukiangalia umaarufu wa mataifa kama Ufaransa, Amerika imekuwa ikienda chini kwa maana mataifa hayo yaliwafukuza, yametimua majeshi yao. Wakati huu ukimwona Biden akijaribu kufuata Africa na kutuma hata viongozi wake katika bara la Africa, ni kwa sababu anataka kurudisha ule ushawishi tena katika ngazi za mataifa, katika ulimwengu wa mataifa. Ushawishi mkubwa katika bara la Africa ni kitu ambacho ni cha muhimu sana katika malengo ya Amerika, kwa maana Hawataki kuonekana ni kama wanapungukiwa na nguvu zao na ushawishi wao katika mambo ya kigeni na katika mambo ya kivita. Kwa hivyo ziara hii na ahadi ambazo zimetolewa ni njia moja ya kuvutia mataifa ya Africa na Kenya kuletwa karibu, ni pia Amerika kujaribu kuonesha bado tuko na taifa ambayo tunaweza tegemea, taifa ambayo tunaweza tia nanga na mizizi yetu katika bara la Africa. Kwa hivyo kwa maoni yangu naona kuwa ataweza kutimiza hizi ahadi ambazo amezitoa, kwa maana hataki umaarufu wa Amerika na ushawishi wake uzidi kushuka chini tena katika bara la Africa.
Kwa sekunde chache sana kabla ya kwenda mapumzikoni, je, unahisi kwamba kwa wale ambao wanatutazama wamekuwa wandani wetu, wanaangalia mwamko huu mpya kati ya Kenya na Marekani na shingo upande ama kuvunjika moyo, ili kwamba wakati tutakapowahitaji watakuwa wanatuambia elekeni kule mlikotangulia kuelekea?
Ni ukweli kuna hiyo hofu, kwa sababu kuna wale watu wanaangalia na shingo upande wanasema hizi ahadi hazitatimizwa. Hawa watu labda kuna hata wengine wanasema kule nje ni kutumiwa, tunatumiwa katika mambo ambayo hatujielewi hata si wenyewe. Kwa hivyo ninaelewa watu kama wale, lakini kuna msisimko mpya, kuna mwanzo mpya katika uregesho wa haya mazungumzo, uhusiano huu, na hata Kenya kuweza kuinuliwa juu katika kuwa hiyo major non-military, major NATO ally, non ally, NATO ally. Kwa hivyo inamaanisha kuwa Kenya itapata sifa zaidi katika, na umaarufu zaidi katika mambo ya kivita, usalama. Kwa hivyo ninaona kuna matumaini.
Na asante sana, zuia hapo Daktari Githua, tutarejea kwa mengi zaidi. Lakini mtazamaji, unatazama jarida la wikendi, ushawishi wa Marekani kwa nchi za Africa wakati kuna ushindani kutoka China, China ni radhi na Russia na mataifa mengine yaliyoendelea. Watangazaji wako ni Kenneth Bwire, Ivona Kamuntu na mimi Nimrod Taabu. Tunachukua mapumziko ya muda mfupi.
In times of change, when the world seems uncertain and what we hear doesn't reflect what we see, we seek the truth. When we are told only part of the story, we lose trust. In moments of crisis, our dreams, hopes, and wishes for a better tomorrow depends on a free press. At Voice of America, we bring you the stories that people take risks to see. We connect the world and unite it with truth. At Voice of America, we show you the whole picture.
Maelfu na maelfu ya wahamiaji wakiwa na watoto kutoka nchi za Amerika ya Kati wanaendelea kuwasili kwenye mpaka kati ya Marekani na Mexico.
But folks, I'm going. Thank you very, very much. I appreciate it. Thank you.
Ni habari kutoka pembe zote duniani.
People Power si vuguvugu. People Power ni idea.
Sazidi ananyonya, hanyonyi vizuri, anakuwa hayuko comfortable.
Jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo linapambana na waasi wa ADF.
Kwa sasa wanatoa wito kwa mashirika, makampuni na vilevile vituo vya uchukuzi.
Mambo mengi yatakwenda kama yalivyopangwa.
Hapa niko na mmoja wa viongozi wa chama cha wavuvi katika eneo hili.
Zaidi tunajaribu kuwapa chanjo ili ina boost ama inanyanyua kinga ya mwili, ndio inaenda kupelekea kupambana na virusi.
Ni Duniani Leo, Jumatatu mpaka Ijumaa, moja kwa moja kutoka VOA Swahili, Washington DC.
Hili ni jarida la wikendi. Tunajadili uhusiano kati ya Marekani na nchi za Africa ambapo China, Russia zimeimarisha ushawishi. Wageni wetu ni Dr. Edgar Githua, mhadhiri wa diplomasia na uhusiano wa kimataifa katika chuo kikuu cha Strathmore akiwa studio za Citizen TV Nairobi, Kenya, na Thomas Kibwana, mchambuzi wa uhusiano wa kimataifa akiwa studio za Azam TV Dar es Salaam, Tanzania. Nimrod Taabu ana maelezo mafupi.
Sasa mwaka huu Kenya na Marekani zinaadhimisha miaka 60 tangu kuwepo kwa uhusiano wa kidiplomasia. Kenya na Marekani zimekuwa na uhusiano mwema ambao umeona kupanuliwa kutoka serikali moja hadi nyingine. Hebu tuangalie jedwali letu fupi lenye maelezo zaidi kuhusiana na yale ambayo tunayapa kipaumbele. Sasa tuangazie umoja na demokrasia. Katika ziara rasmi ya kitaifa nchini Marekani, Rais William Ruto alipewa fursa ya kutangamana na wakuu wa serikali na viongozi wengine tajika kama vile meya wa majimbo ya Atlanta na Washington, magavana, maseneta, wajumbe, wafanyabiashara mashuhuri, wasomi na hata watetezi wa haki za kijamii na kujadili masuala ya demokrasia kwa kina. Kulingana na Marekani, Kenya imekuwa mstari wa mbele katika kuruhusu uhuru wa mashirika ya kijamii kuendelea ili kutoa nafasi ya kuwepo kwa demokrasia pasi na kukandamiza haki za kila Mkenya. Marekani imeahidi kuisaidia Kenya kuendeleza haki za kibinadamu na pia kuisaidia Kenya katika vita vyake dhidi ya ufisadi. Tuangalie masuala mengine yaliyopewa kipaumbele. Maslahi ya afya. Marekani na Kenya zimeazimia kuimarisha huduma za afya ya umma kupitia utekelezaji wa sera tofauti kama vile kuimarisha teknolojia ya uchunguzi wa magonjwa, kuimarisha maabara za hospitali, kuimarisha mfumo wa kukabiliana na maradhi kwa wakati ufaao na pamoja na utafiti wa kisayansi. Katika sekta hii, Marekani na Kenya zimekubaliana kuwa zinataka kuangamiza msambao wa virusi vya HIV nchini Kenya ifikapo mwaka 2027. Na ili kukabiliana na kuzuka kwa maradhi mengine, Kenya na Marekani zitatumia kituo cha CDC, yani Centers for Diseases Control, kuhakikisha data inatolewa mara kwa mara kuhusu magonjwa yanayozuka ili kuyakabili kwa wakati. Marekani itaisaidia katika kutoa mafunzo kwa wataalamu wa sayansi na utafiti wa magonjwa. Mengine mengi kutokana na ziara hii ni mshikamano kati ya Kenya na Marekani. Sasa raia wa Kenya na Marekani wamekuwa wakisafiri kati ya mataifa haya mawili tangu mwaka 60 ama miaka 60 iliyopita. Hii imeleta uhusiano katika sekta mbalimbali na sasa mataifa haya mawili yameahidi kuongeza zaidi kasi ya uhusiano. Marekani imetoa fursa kwa wasomi wa Kenya kuendeleza busara yao katika masuala ya kisiasa na elimu kupitia utoaji wa fursa za masomo yaliyofadhiliwa katika chuo kikuu cha Johns Hopkins. Aidha, maafisa wa serikali pia watapata fursa ya kuendeleza elimu yao kuhusu demokrasia na siasa na uongozi kupitia fursa hii hii. Mwisho basi, tuangalie swala muhimu ambalo limepewa kipaumbele na Kenya, hali ya hewa na vile vile biashara. Akiwa Marekani, Rais Ruto na mwenyeji wake Joe Biden walianzisha rasmi uhusiano mpya wa vita dhidi ya mabadiliko ya tabia nchi. Mpango huu unaojulikana kama US Kenya Climate and Clean Energy Industrial Partnership utahakikisha kuwa sekta za kawi na mazingira zinahusika pakubwa katika kuchangia kuwepo kwa hewa safi. Marekani imeipa Kenya hakikisho kuwa itakuwa mstari wa mbele kuwekeza katika kawi safi, kupunguza uchafuzi wa mazingira unaofanywa na viwanda vikubwa na pia kuongeza kasi ya utengezaji wa magari yanayotumia nguvu za umeme ili kuondoa uchafuzi wa kaboni. Katika biashara, ushirikiano wa Marekani na Kenya utashuhudia kuwekezwa kwa dola bilioni 1 za Marekani katika taifa la Kenya kupitia US International Development Finance Corporation. Marekani inasema fedha hizi zinatarajiwa kuimarisha uchumi wa Kenya. Basi tunafikia mwisho tu wa maelezo, lakini ni mengi ambayo tunayapa kipaumbele. Wacha nimwelekeze Ivona naye achukue usukani kuuliza maswali zaidi.
Asante sana Nimrod. Daktari Githua, nije kwako kwenye hili la Kenya kutambuliwa kuwa mshirika wa karibu licha ya kwamba yeye si mwanachama wa NATO. Unahisi ni kama nyongeza ya bidhaa sokoni hasa baada ya makubaliano ya bei kiasi cha kwamba ilete mawazo tofauti kwa watu wadadisi wa masuala ya siasa za kimataifa?
Kupewa hiki sehemu na cheo, kwa maoni yangu nimeona ni kama imeweza kuinua Kenya, status yake na umaarufu wake. Mambo ambayo Kenya itaweza kupata ya kufana kuwa na kuisaidia ni kuwa kitu cha kwanza majeshi ya Amerika ama taifa la Amerika litaweza kitu cha kwanza kutupatia msaada wa vita vya silaha. Wataweza pia hata kutusaidia katika mambo ya teknolojia katika majeshi yetu. Tayari kumbuka, katika hii ziara rais wetu ameweza kutuelezea kuwa tutasaidiwa na helikopta kama ni 16 nikikumbuka, magari ya majeshi 150, na pia usisahau kuwa jeshi la Amerika wana kikao chao pale Manda, labda kinaenda kitapanuka na majeshi ya Kenya pia itaweza kupata training zaidi. Watu kule nje wataiangalia kwa njia tofauti.
Nimesema hapo awali kuwa kuna wale watasema ni kutumiwa, tunatumiwa, lakini kwa maoni yangu naona ni Kenya inazidi kuinuka, ni Kenya inazidi kupata sehemu nzuri, kuinua jina lake na pia hata kuweza kupata ulinzi mwema wa taifa.
Kibwana, Marekani inakabiliwa na changamoto Africa, hasa katika Sahel. Pentagon imesema wanajeshi wa Marekani wataondoka Niger. Hiyo ni sehemu ambayo imekumbwa na misukosuko kila mara na mapinduzi. Marekani pia ina msimamo dhabiti kuhusu demokrasia. Hapa ndipo pale viongozi wa Africa hawataki kusikia, wanahisi kwamba Marekani inawawekea vikwazo na kuwapa masharti hata kama msaada ni mdogo. Namna gani Marekani inaweza kushughulikia masuala ya usalama, demokrasia, haki za kibinadamu katika bara la Africa pasipo kuwa na misimamo tofauti na viongozi wa Africa, ili viongozi wa Africa wakumbatie Marekani?
Cha kwanza, Marekani inabidi itambue kwamba dunia inabadilika na kwamba Africa haipasi kutazamiwa kama watu wa kupewa misaada, bali washirika. Na mkiwa washirika, ina maana kuna kutoa na kupokea. Kwa maana hiyo, Marekani haitakiwi iwe na misimamo mikali pale ambapo inataka malengo yake yatimie. Lazima waangalie na malengo ya viongozi wanaoshirikiana nao Africa na wao wanahitaji nini ili kuweza kufikia compromise, lakini hawapasi kuchukua hardline stance kwamba ni either mfanye tunachotaka au sisi hatutashirikiana na nyie. Ni juzi juzi tu ambapo Niger iligombana kidogo na mmoja wa mawaziri wasaidizi katika Wizara ya Mambo ya Nje ya Marekani, ambapo alidai kwamba kiongozi huyo wa Marekani alikuja kama kuwafundisha namna ya kuongoza na walichukulia kama dharau. Kwa hiyo wanabidi watambue pamoja na udogo wa kiuchumi wa Africa, lakini kutokana na siasa za kidunia sasa hivi pamoja na udogo wa Africa kiuchumi, lakini kiumuhimu, umuhimu wa Africa unazidi kukua. Kwa hiyo haitaki kuwa mahusiano tu ya kama kaka mkubwa na kaka mdogo, bali washirika wawili ambao wanakaa pamoja kutimiza lengo moja. Kwa hiyo huo ndio ungekuwa ushauri wangu.
Na Bwana Thomas Kibwana, nifululize na swali hili kutoka Kenya. Ni kwamba kama ninavyofahamu ni kwamba sera baina ya taifa moja na taifa nyingine, wakati mmefanya makubaliano ya masuala fulani, masuala haya hayabadiliki ama sera zile hazifuatiliki. Maanake serikali ikibadilika masuala lazima yafuatiliwe. Lakini tunazungumzia wakati ambapo Marekani pia inajiandaa kwa uchaguzi mkuu. Endapo Donald Trump ataibuka mshindi wa uchaguzi wa Novemba, je, Wakenya wawe na wasiwasi kuhusiana na ahadi ambazo zimetolewa na Joe Biden katika kufanikisha maendeleo, uchumi na kadhalika, kutokana na misimamo mikali ambayo saa nyingine tumeweza kuiona wakati Donald Trump akiwa rais hapo awali?
Naam, moja ya vitu vilivyoletea Marekani mafanikio kwenye dunia ni kwamba siku zote huwa wanatimiza ahadi zao, na ni kweli Donald Trump alivyoingia, tunakumbuka aliitoa Marekani kwenye shirika la afya duniani, alitishia kujitoa NATO. Kwa hiyo kwa mazingira hayo ni kweli endapo Donald Trump ataingia, Kenya ina haki ya kuwa na wasiwasi kama vitu hivyo vitatimizwa. Sasa endapo kama Donald Trump ataweza kufanya hivyo au la, itategemea na utategemea na uzito wa mkataba ulioingiwa. Je, ni mkataba ulioingiwa ambapo rais anayekuja hawezi kubadilisha chochote, au ni mkataba ambao pia unategemea utashi wa rais aliyokuwepo? Kama vipengele vingi vitategemea zaidi utashi wa rais aliyokuwepo, basi Kenya wanabidi kiukweli wawe na wasiwasi kama Donald Trump anaweza akageuka. Lakini sasa kwa maana hiyo ni umuhimu hata sasa hivi Kenya katika mahusiano yake na Marekani ihakikishe nayo haisemi au kufanya vitu ambavyo labda inaweza kukera huyo jamaa mwingine Donald Trump ambao anaweza akaingia. Lakini imani yangu mimi ni kwamba mfumo wa Marekani uko thabiti, na imani yangu ni kwamba kwa namna moja au nyingine makubaliano yao yataheshimiwa, ila tu labda Donald Trump anaweza akafanya utimizaji wa ahadi hiyo hiyo kwa kusuasua, lakini kwamba ahadi hazitatimizwa kabisa, asidhani kama hilo litatokea.
Githua, ushirikiano kama huu wa Marekani umeonekana sana na Rais Museveni wa Uganda, lakini Museveni akaonekana kuegemea zaidi Russia katika miaka iliyopita kama miwili. Pale Kigali anaonekana ameenda Ufaransa Paul Kagame, DRC yupo kwingine.
Tanzania ndiyo Mama Samia Suluhu Hassan ameingia baada ya Magufuli, labda hatambuliwi kama kiongozi ambaye aliingia kwa nguvu zake zile. Ruto bado ana mamlaka, ana nguvu za kupata muhula mwingine labda miaka 8. Hii je, ndio sababu inafanya Marekani inamwangalia Ruto zaidi ikilinganishwa na viongozi wengine wa Jumuiya ya Afrika Mashariki? Na je, atatosheleza maslahi ya Marekani katika kanda ya Afrika Mashariki?
Asante Kenneth kwa swali lako.
Kwanza kuhusu swali kuhusu
Umeuliza swali nzuri sana kwa sababu lazima katika mpangilio wao wanaangalia, wanaona Ruto huenda atatawala miaka zake 10.
oh, samahani.
Kwa hivyo maslahi yao kama taifa la Amerika itakuwa imelindwa kwa miaka 10. Ni ukweli ukiangazia vile. Kwa maoni yangu wanaangalia kuwa Ruto amepata ushawishi mkubwa sana katika bara la Afrika. Kwa njia nyingine tunaweza muita amekuja na ile sauti, ya Kwame Nkrumah ya kuunganisha Waafrika. Kwa hivyo anatambulika kama kiongozi wa mataifa mengi sana hapa Afrika, ama ana sauti kubwa sana. Amerika wameona kuwa wajiunganishe pia na taifa kama Kenya ambalo linaongozwa na Rais Ruto, kwa sababu kumpitia Rais Ruto wataweza kuwa na ushawishi mkubwa katika bara la Afrika. Hilo ni suala ambalo walikuwa wameliangalia na ni jambo ambalo wanatazamia kwa miaka 10. Rais Ruto atakuwa msaada kwao kuweza kuwafikia marais wengine katika Afrika. Jambo nyingine ni kuwa wameona kuwa ni yeye ni jamaa ambaye amejiweka wazi kufanya biashara na yeyote atakayesaidia maslahi ya Kenya. Kwa hivyo wakaona pia mizizi yao katika bara la Afrika yatakuwa yamelindwa vyema katika taifa la Kenya. Hayo ndiyo maoni yangu kwa sababu gani Amerika walichagua Kenya.
Naam, shukran. Mwisho wa jarida. Asante sana Dr. Edgar Githua, asante Thomas Kibwana, na anasema asante mtazamaji kwa muda wako kutazama jarida la wikendi. Watangazaji wako wamekuwa Ivona Kamuntu wa Azam TV Dar es Salaam Tanzania, Kenneth Bwire kutoka studio za Sauti ya Amerika VOA Washington DC, na mimi Nimrod Taabu nikiwa hapa Citizen TV Nairobi, Kenya. Hadi wakati mwingine, kwaheri.
Hili ni jarida la wikendi.
You're watching VOA's Red Carpet. My name is Jackson Vunganyi. Thank you so much for joining us each week right here on Red Carpet. We bring you the latest in.
Ninakukaribisha kutazama Maisha na Afya. Naitwa Mkamiti Kibayasi.
Kama angejua njia nzuri pale pale kuna abortion safe, angekuwa hai.
They are all SARS-CoV-2. They have minor differences.
Na kwa vile hakuna family planning, unapata imekuwa ngumu kuendea hizi family planning zingine juu they are very expensive.
Ni Maisha na Afya kila wiki kutoka VOA Washington DC.